Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2024. Yes, ni wakati wa majira ya mchana hapa Benjamin Mkapa kuelekea mchezo wa Simba dhidi ya The Red Castle Wydad Casablanca. Hivi ndivyo ambavyo ilivyo hali, mashabiki tayari wameanza kuingia, mageti yakiwa yanafunguliwa, na hivi sasa kama nilivyokuambia ni majira ya mchana kuelekea saa 10 ndipo ambapo mchezo utachezwa. Walau kwa uchache mashabiki tayari wameanza kujitokeza, na hivi ndivyo ambavyo hali halisia ni kwamba hakuna msongamano mkubwa sana na ulinzi ukiwa umeimarishwa. Kila shabiki akiwa na furaha, akiwa na matumaini tele kwamba leo ndo siku ile ambayo Simba wanaenda kutengeneza pointi tatu ambazo zitawapa matumaini zaidi kusonga mbele kwenda hatua inayofuata ya robo fainali, ambapo tunazungumzia matumaini kwa sababu leo Simba akipata alama tatu anafikisha alama 5, anafunga mwaka akiwa na mwadhibu Wydad, na Wydad naye akiwa anataka hizo alama ili aweze kutimiza 6. Tunakumbuka mchezo pekee ambao Wydad ameshinda ni mchezo dhidi ya Simba pale Marrakech, ambapo Wydad akiwa nyumbani. Sasa leo yuko ugenini, wanarudiana na Simba, mchezo ambao utakuwa kama fainali. Kila mmoja ambaye atashinda leo ndiye ambaye atakuwa anatengeneza urahisi wa yeye kuona safari yake kuelekea mbele zaidi. Tunaona hapo tayari mashabiki wakiwa wanaingia na tiketi zao, wakiwa na scan songa mbele ili kuweza kuingia uwanjani, na usalama ukiwa umezingatiwa sana, na hali ndivyo ambavyo inavyokuwa kwenye mechi za kimataifa, kukiwa umewekwa uzio kwa ajili ya shabiki kutokuwa na msongamano. Mmoja mmoja anazunguka katika uzio na kuingia kwenye geti D hapa kwa ajili ya kwenda kutazama mchezo, na sasa hivi kwenda kusubiria, ambapo mondani kwenye dimba la Benjamin Mkapa kuna burudani mbalimbali. Tukiona baadhi ya burudani ni pamoja na DJ ambaye maarufu sana kutoka kule kusini, ambaye sasa hivi ameiteka Dar es Salaam, tukimaanisha Misso Misondo, ambaye ataenda kuwaburudisha wana Simba siku hii ya leo. Mbali na mashabiki wa Simba ambao wametokea siku hii ya leo, lakini pia kuna mashabiki wa timu nyingine, vilabu vingine, Coastal Union, Mtibwa Sugar, nini, lakini pia hata Dar es Salaam Young Africans nao wamejitokeza kwa ajili ya kuweza kuhakikisha wanaenda kuutazama huu mchezo, na wale mashabiki ambao wanapenda soka wamevalia jezi zao za vilabu vyao vya Dar es Salaam Young Africans, kama unavyomuona mwamba hapo amevaa uzi wake wa Dar es Salaam Young Africans akiwa anaenda kushuhudia mchezo huu leo, bila shaka, bila kuogopa kabisa kwamba labda wana Simba wanaweza kaniletea zengwe, lakini yeye amekuja kuutazama mchezo. Na wale wenzangu ambao wenye uzi wa Simba kimataifa, lakini pia hata uzi wa ndani wamevaa kama kawaida, wakiwa na imani kubwa leo wanaweza kupata ushindi katika mchezo huu muhimu sana ambao unachezwa majira ya saa 10 za jioni. Na tunakumbuka hii ni mechi ya kisasi. Ni mechi muhimu sana kwa mashabiki wa Simba kutokana na kile ambacho kinasemekana kama ni kisasi. Mchezo wa kwanza Simba walicheza, walifungwa dakika za mwisho kabisa. Mbali na mchezo wa kwanza ambao wamecheza kwenye Champions League msimu huu, kuna ule mchezo ambao walicheza msimu uliopita, kama tunakumbuka, robo finali, Sambu akifanya maajabu akiwafunga Simba, mechi ikawa kikanuni na balance magoli. Kwa hiyo mikwaju ya penalty ikaamua kwamba nani ambaye ataenda hatua inayofuata nusu finali, ndipo ambapo Wydad walipomtoa Simba na kwenda kucheza hatua ya nusu fainali, ambapo ilikuwa ni malengo makubwa sana ya Simba pia msimu ule wakati walipofika hatua ya robo fainali. Sasa Wydad alifika mpaka fainali, alicheza na Ahly, na hatua hii tena tunamuona kwenye makundi akisuasua na akiwa na mitazamo mingi sana kama atapita au la, yani kutoka kucheza fainali mpaka kufikia hatua ambayo inakuwa kwake na mashaka kama ataendelea mbele kwenda robo fainali. Leo anarudi tena finalist, lakini pia leo anarudi tena ambaye amezoea kufika robo mara kadhaa, nikimaanisha Simba kwenda kuipambania kufika hatua ya robo fainali. Baadhi ya mashabiki ambao kwa ndani kule wanaonekana tayari wanapita katika zile njia ambazo zinawapeleka kwenye mzunguko au siti za mzunguko kwenda kusubiria mchezo, kwa sababu bado masaa kadhaa tu mchezo uende ukachezwe. Na tunakumbuka leo kuna michezo miwili hapa ndani. Kuna mchezo dhidi ya Etoile du Sahel dhidi ya Al Hilal, ambao Al Hilal tunaona wanaotumia uwanja huu kama uwanja wa nyumbani hivi sasa Benjamin Mkapa kwenye ardhi ya Tanzania. Warembo nao hawajapitwa wakiwa wanakuja kutazama mchezo muhimu sana siku ya leo. Ngoja tujaribu kupiga story na mashabiki wa soka ambao wanafika hapa kwenda kutazama mchezo huu moja kwa moja. Mwana Simba, habari, njoo tupige story kidogo. Njoo tuongee kidogo bwana Mwana Simba. Hao ni baadhi ya mashabiki wa Simba ambao wako hapa wanapita kwa ajili ya kwenda. Njoo tuongee kidogo mwana Simba. Mambo vipi? Mambo vipi?
Poa poa.
Shwari. Kila mmoja akiwa ajifanya yuko busy, lakini hivyo ndivyo ilivyo. Kila mmoja anaona siti kama zitaisha. Lakini leo hali itajionyesha kama uwanja utajaa au ni vipi. Wana Simba, njoo tupige story kidogo. Mambo vipi?
Kama kawaida.
Shwari kabisa.
Fresh niambie.
Vipi? Misha zinaenda?
Fresh kabisa.
Mageti tayari yamefunguliwa na Simba mnaingia. Mna matumaini gani zaidi humu ndani?
Leo apigwe, yaani sijui nisemeje. Hadi mashabiki tuingie uwanjani leo kushinda. Lazima leo iwe isiwe, lazima tushinde.
Sawa sawa. Mechi saa 10 hivi sasa ni majira ya mchana mchana hivi, bado masaa kadhaa kwenda saa 10. Mashabiki walau kwa uchache wameweza kujitokeza. Mnaona leo mnaenda kujaza uwanja kuwatisha Waarabu kutoka pale Morocco.
Yaani mimi nakwambiaje, leo afe kipa afe beki lazima tushinde. Ni kweli sio mambo ya utani nayo, lakini Simba tumepata bahati kwenye hii michuano, tunafanya vizuri sana. Hata kama tutashiriki ligi za ndani tukifanya fanya vibaya, lakini hizi ligi za nje Mungu anasaidia ishara. Na mimi na leo naamini pointi 3 ni za kwetu. Na tutafuzu kabisa bila shida.
Sawa sawa. Sawa sawa. Unawaambia nini wana Simba ambao wako nyumbani mpaka sasa hivi hawajatokea hapa Benjamin Mkapa? Kitu gani ambacho unaweza kuambia wewe unakiona?
Wana Simba, hii ni timu yetu, kufanya vizuri, kufanya vibaya, it is a part of the game, umeelewa? Kwa hiyo bado tunajitafuta, lakini mimi naamini mechi kama hizi za kitaifa wasi wanaogopa. Umeona, wasi wanaogopa, wanakuja kuishangilia timu yao. Hivyo tumeipenda wenyewe, hatuna budi kuishangilia kwenye nyakati zote. Ya, iko hivyo.
Asante sana.
Pamoja sana.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2024. Interviews zitafanyika shuleni siku ya Jumamosi ya tarehe 16 mwezi wa 9 2023 saa 3 kamili asubuhi. Fomu za kujiandikisha zinapatikana Msimbazi Center kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Masomo ya Preform 1 yataanza tarehe 1 mwezi wa 10 2023 mpaka tarehe 30 mwezi wa 11 2023 kwa gharama ya shilingi 300,000 kwa kipindi chote cha miezi miwili pamoja na masomo mengine. Somo la muziki na lugha ya Kichina yatafundishwa bure bila malipo ya ziada. Kwa maelezo zaidi tupigie kwenye namba 0754210812 au 0715210812. Sullivan Provost Boys Secondary School ni zaidi ya shule.